Naamini kwamba wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao upaswi kukosa kwa zile kali ambazo zinazidi kutrend katika tasnia nzima hii hapa hivi entertainment, lakini end of the day najua ni mmoja kati ya watu ambao unapenda kujienjoy wa kwanza. Kama iko hivyo, shughuli kama inabakia kwa ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Kundi zima la Migos linaloendelea kuvunja rekodi za kipekee kwenye muziki kupitia albamu yao mpya ya Culture 2 ambayo hivi punde kutoka kizilipendwa. Migos wameachia video ya wimbo wao mpya ya Walk It Talk It ambao wameshirikisha mkali wa kuvunja rekodi za Billboard, na maanisha Drake. Ni kweli kabisa kwamba kundi zima hilo hapo la Migos pamoja na Drake mkali wa Billboard wameweza kutoa kama kichupa hivi cha hiyo ngoma ya Walk It Talk It, lakini end of the day kuna mavazi fulani hivi ambayo yalitumika katika ngoma ya WCB Zilipendwa. Naona mule ndani kama yamehusika husika sana na malocation kama hayo hapo. Tumejifunza kwamba kipindi cha nyuma walikuwa wakifanya wasanii wa nje nyimbo kama hizo, alafu kibongo bongo tukija kupiga vitu kama vile, inasemekana ya kwamba wabongo tunapenda sana kuiga, lakini nowadays wabongo tunafanya wa kwanza, alafu end of the day wanakuja na wao kufanya. Sijui itaongelewa vipi, lakini comment yako hapo chini ndio kitu kikubwa na cha msingi. Usisahau kulike, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video yako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kubonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayotoka hapa ndani. Mimi nikasema ya kwamba is all about creativity. Mimi naitwa African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Mimi nikasema kwamba siku njema sana kwako, endelea kujienjoy.